Kama ambavyo tunafahamu, jana kulikuwa na pambano kule nchini Kenya kati ya Mtanzania Karim Mandonga na Manyoni ambaye ni raia wa Kenya, pambano ambalo lilizua taharuki nyingi sana ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mashabiki wengi wa Tanzania walikuwa wakimwombea dua Karim Mandonga kuweza kushinda katika pambano hilo ambalo ni kweli amefanikiwa kushinda kwenye raundi ya 10. Karim Mandonga amekuwa bondia ambaye anapendwa sana sasa hivi nchini Kenya na amekuwa akivutiwa sana na mashabiki wengi wa Kenya. Pambano lake la kwanza nchini Kenya alifanikiwa kushinda, ndilo ambalo limeenda kupelekea kuandaliwa pambano jingine ambalo ndo hili ambalo ameshinda. Sasa wacha tumsikilize Karim Mandonga kwa kile ambacho amekizungumza baada ya kushinda pambano hilo dhidi ya Manyoni ambaye ndio mpinzani wake ambaye alimpiga kwenye raundi ya 10. Msikilize Karim Mandonga akizungumza baada ya ushindi huo na huku akiwa amebeba mkanda
Yote inakuja. Daniel Wanyonyi, Daniel Wanyonyi, leo umepewa mzee wewe. Mimi na kazi na wewe, nakuja tena Kenya, nakuja kushughulikia wewe. Nimesikia maneno yako una chochi. Kawaida mimi najua kuongea na najua kutenda. Huyu Rukia hii gemu leo Mungu kamsaidia mpaka akafika ile raundi ya 10, lakini alikuwa
Hayo ni maneno ya Karim Mandonga. Kama tunavyofahamu, Mandonga ni mmoja wa mabondia ambao wana mbwembwe sana endapo wakifanikiwa kushinda pambano lake. Tunafahamu kwamba ni bondia ambaye ana maneno mengi sana, huwa anaongea sana kabla ya pambano na baada ya pambano akifanikiwa kushinda ama kupoteza pambano hilo. Kwa hiyo amemwekea mikwala Manyoni na kumwambia kwamba amshukuru Mungu amemsaidia kufika raundi ya 10, lakini la sivyo alikuwa anamuua. Lakini pia amesema kwamba yeye ni bondia ambaye anapigana na anaongea na kile anachokiongea ndio hiko ambacho anaenda kukifanya kwenye uwanja. Karim Mandonga amekuwa akipendwa sana sasa hivi nchini Kenya na mashabiki wengi sana wamekuwa wakimtamani Karim Mandonga kwenda. Ni mmoja kati ya mabondia ambao wamekuja kuinua ngumi sasa hivi katika mipaka ya Tanzania, lakini pia katika East Africa amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa ngumi. Hili ni pambano lake la pili mfululizo anashinda kule nchini Kenya. Karim Mandonga ambaye haikuwa ikutokea, lakini yeye amefanikiwa hilo na ameweka historia yake Karim Mandonga. Mandonga ambaye ameendelea kutengeneza jina lake na kuweka historia nyingine siku hadi siku, ameendelea kuwa kipenzi cha watu wengi sana. Ukitizama leo amepigana kiustadi zaidi, yani ile kibondia ambayo mashabiki wengi wa Kitanzania walikuwa wanatamani kuona akiwa anapigana. Mandonga wakati anaanza aliweza kupigwa na Shabani Kaoneka, na hapo ndipo ilipoanza safari yake ya mashabiki wengi kuanza kumtamani. Amekuwa akija na slogan nyingi sana, mtumbwi wa vibwengo, ngumi ndoige, amekuja na ngumi pelesu pelesu, amekuja na kila aina ya ngumi ambayo kila kizungumza imekuwa ikienda viral sana. Hii yote ni kwa sababu amekuwa akipendwa sana na mashabiki wengi wa hapa nyumbani kwetu. Mandonga ni mmoja wa mabondia ambao amekuja kuchangamsha ngumi kipindi hiki ambacho ngumi zilionekana kwamba labda zimepohoza kwa kile ambacho kimeonekana kwamba haziwezi kufanya vizuri. Ukiwatoa mabondia ambao wanakuwa wakipigana lakini wazungumzi wakina Mwakinyo, Mandonga amekuja na staili yake, anapigana huku akiwa anazungumza.
Wanyonyi alikutana ile ngumi ya Sugunyo iliyotoka Ukraine, na huyu Rukia Musi nilimwambia jina lake mpaka leo anaitwa Rukia, kwa sababu pia nilijua tu kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa, yani kachomoa raundi hii kamaliza. Mungu ambariki, aendeke Uganda kwao akasali akikesha. Bombardia akakutana na Mandonga, anajua alikuwa anayarasikia mzigo kama Wanyonyi alikuwa anaona kaburi, hata huyu Rukia Musi.